Wenye viti wetu wawe na bima, viongozi wetu wa chama wawe na bima, kila mtu Mbeya mjini awe na bima, ili huduma za afya zinavyoboreshwa ziendelee kutufikia vizuri. Sasa wale watu wenye maneno mengi hata haya mambo hawafuatilii, na hata maeneo ambayo wako wanaweza kuona hapo pembeni tu, labda ni mkutano wa hadhara, wanaona pale kituo cha afya kimejengwa. Yaani hapo anapozungumza kuna wagonjwa pale wanatibiwa, kuna manesi, kuna madaktari na kuna dawa zinatolewa. Alafu mtu hapa kasimama anasema huduma za afya hakuna. Anasema jamani, hawa watu wanamtaka nini maneno Mheshimiwa Rais jamani, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sasa sisi ambao maneno huwa ni machache, tunachofanya ni kujaribu kutumia fursa ambazo serikali imeleta. Imeleta fursa kubwa sana hapa Mbeya mjini kuhakikisha tunakuwa na zahanati nyingi katika mitaa yetu. Natambua ziko kata ambazo bado hazina vituo vya afya, natambua, na hayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Kata kama Isyesye inahitaji kituo cha afya kwa sababu ni kata kubwa. Kata ya Mwakibete kituo cha afya kimeshaanza kujengwa pale, lakini kata zote zile ambazo ziko karibu na maeneo ambayo wanaweza kupata afya sehemu nyingine, hiyo tutayashughulikia baadaye. Lakini yale yaliyo mbali tunajitahidi kuendelea kuboresha miundombinu ya afya. Upande wetu sisi ni kuhakikisha watu wanatumia zile huduma. Hawawezi kutumia zile huduma bure, lazima walipie. Na sasa kwa sababu wako ambao hawana uwezo wa kulipia, ndio maana tulikuja na huu mpango miaka 4 iliyopita, na tunaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Sasa tulichokifanya mwaka huu ni kwamba huko nyuma wakati tukitoa hizi bima tulikuwa hatukumbuki ama tunapitiwa kuhusu wale ambao wanakuwa walipata bima mwaka jana, kwa sababu wengine Mwenyezi Mungu anakuwa amewatunza, kwa hiyo wanakuwa bado wapo. Kwa hivyo anakuwa alipata bima mwaka jana, alafu mwaka huu pengine anakuwa hapati ile bima. Sasa tulichojitahidi mwaka huu ni kuhakikisha wale waliopewa bima mwaka jana ambao Mwenyezi Mungu amewatunza bado wapo, wapewe bima, alafu tuongeze na wapya ambao wanapewa bima. Sasa hapa msoma risala amezungumza kuhusu uhitaji wa kuongeza idadi ya kaya zitakazokuwa zinahudumiwa na Tulia Trust. Tutaendelea kufanya hivyo. Mwaka jana tulitoa bima kwa kaya 400 kwa maana ya watu 2400. Lakini mwaka huu kaya zimekuwa 500 kwa maana ya watu 3000. Mwaka huu tulikusudia twende mbali zaidi, lakini tulivyojaribu kushauriana tukaona hata hapa hapata tutosha tukiweka watu wengi.
Mimi naitwa Alexander Kigahe. Kusema ukweli, mimi nilivyoipokea bima hii, kwanza namshukuru huyu mbunge wetu Tulia kwa jinsi alivyonipa hii bima, na kweli itanisaidia katika shida nilionayo ya magonjwa. Hapa nilipo sioni macho. Pili, nimeumia kwenye mguu. Alafu tatu, mke wangu naye anasumbuliwa na figo. Kwa hiyo hii bima itanisaidia sana, na nimeshukuru. Anasema hii bima kuanzia zahanati, hospitali hadi hospitali ya wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuishi na Mungu amjalie awe na afya njema.
Aneti Jacob Mwakanjale na Kaisanga Miti. Napenda kutoa shukurani kwa nani wetu jinsi alivyotupa ya bima hii. Namshukuru sana, sikutegemea. Aendelee kudumu, apate afya zaidi, tuendelee kudumu naye, tuwe pamoja kwa msaada ambao anatusaidia pale na pale. Ana misaada mingi, lakini yote tunamshukuru. Leo ndio namshukuru zaidi kwa sana mimi nimepata. Nashukuru sana.